أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumerudi tena katika darsa zetu za kila wiki katika Masjidu Zainil Abidina, na darsa letu hapa tunasoma katika kitabu cha Bulughul Maram cha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, na tumeendelea na kitabu Al-Jinayati, na leo tunaingia katika babul Qasama. Leo tunaingia katika mlango wa babul Qasama baada ya kukamilisha mlango wa babu diyati katika kitabu Aljinayati. Kwa hivyo tunayoyasoma ni masuala muhimu sana katika maisha ya kila Muislamu, isipokuwa kwa zama zetu yanakuwa mazito kwanza kuyafahamu, kwa sababu maisha yetu hatuishi katika mfumo tunaousoma. Lakini insha Allahu Taala tunaanza kuweka miundombinu pale tutakapopata dola yetu ya Kiislamu insha Allah, atakapokuwa ameshuka Nabii Allahi Isa bin Maryam, bila shaka tayari tushakuwa na wanawazuoni ambao watasimamia hukumu mbalimbali zinazohusiana na masala ya dini yetu. Kwa hivyo tuko katika mlango unaitwa Babul Qasama. Qasama maana yake ni viapo au mlango utakaoelezea hukumu ya kuwapishana, na kuwapishana huko kunatokana na kupatikana mtu ambaye inaonyesha kabisa ishara kwamba huyu mtu ameuawa. Kwa mfano, huyu mtu akakutwa na majeraha au akakutwa na ishara nyingine yoyote ambayo inaashiria kwamba huyu mtu ameuawa, lakini wala yu'rafu qatiluhu, aliyemuua ikawa hajulikani nani kamuua, lakini ishara zinaashiria kwamba huyu mtu ameuawa. Wala taqumu albayinatu ala man qatalahu, wala hakuna ushahidi uliothibiti wa kutufahamisha rasmi kwamba huyu ameuawa na huyu. Kwa hivyo ikawa hapa tunaamini kwamba huyu ameuawa, lakini hatuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu kauawa na fulani. Sasa wale waliouliwa ndugu yao wanayo haki ya kupeleka madai katika ofisi ya kiongozi wa dini wa Kiislamu. Ndiyo anasema wayadai auliyaul maqtul ala wahidin qatalahu, ikatokea sasa mmoja wa wale waliouliwa mtu wao kudai bila shaka mtu huyu Ameuliwa na fulani, au ameuliwa na watu wa kitongoji fulani, au ameuliwa na watu wa mtaa fulani. Alafu wataqumu alqarainu ala sidiqi alwaliyi almuddai, zikasimama dalili na ishara zikapatikana kwamba huyu anayedai kwamba ameuliwa mtu wake, inawezekana ikawa kweli hawa wanahusika kwa ishara nyingi tu, imma biadawati baina alqatili walmuddaa alaihi, ima kwa sababu kuna ushahidi wa kimazingira kwamba huyu na huyu pana uadui kati yao, kuna uadui, au an yujada fi darihi qatilan, au huyu aliyeuawa akakutwa katika nyumba ya mtu ndimo alimouliwa. Bila shaka muhusika wa muuaji wa ndugu yetu atakuwa huyu mwenye nyumba aliyouliwa huyu ndugu yetu ndani yake. Kwa nini awe huyu mtu ameuawa humu, alafu huyu mtu aliye mwenye nyumba asitoe msaada na mchango wowote katika kumnusuru? Itakuwa huyu ameshiriki huyu. Kwa hivyo hapa kesi inapokwenda mahakamani na ushahidi unapokuwa haupo, ndiyo kadhi humwambia huyu aliyopeleka madai ya kwamba mimi nimeuliwa na mtu wangu, na mtu huyu ameuliwa ima katika eneo fulani, tumemkuta karibu na nyumba ya fulani, na huyu bwana walikuwa na uadui, au tumemkuta nyumbani mwake, au maneno ya mwisho ndugu yetu aliambiwa na huyu bwana kwamba upite juu mie nipite chini, lakini popote nitakapokukuta kwamba mimi nitakufa na wewe. Na kweli ndugu yetu amekufa, bila shaka huyu ndiyo muuaji wetu. Sasa kwa kuwa hapana ushahidi, kadhi anamtaka huyu aliyopeleka madai kwa kadhi aape yamini 50. Akiapa yamini 50 atathibitikiwa huyu aliyopeleka madai kupewa dia ya yule ndugu yake aliyeuawa. Hili ndiyo somo letu la leo katika kitabu Aljinayati. Baada ya kukamilisha babu diyati, leo tunaingia katika babu qasama, mlango wa viapo, mlango wa viapo. Hadithi yetu ya kwanza katika babu lqasama, an rajulin min al-ansari, hadithi imepokewa kutoka kwa bwana mmoja katika mabwana wa Madina, ansaru rasulillahi radhiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Anasema huyo rajul, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallama aqarra alqasamata, amethibitisha hukumu hii ya kiapo, ma kanat alayhi fil jahiliya, kama ilivyokuwa ikitumika na kuwa ndiyo sehemu ya kupata ushahidi na haki kabla ya Uislamu. Aqarra alqasamata, Mtume ameuthibitisha na kuukubali, ala ma kanat alayhi fil jahiliya, amekubali kasama katika hali na sura ile ile iliyokuwapo kabla ya Uislamu. Waqadha biha Rasulullahi, na kupitia kasama Mtume alipitisha maamuzi baina nasin, baina ya watu, minal ansar, katika watu wa Madina, fi qatilin, Kuhusiana na mtu mmoja aliyekuwa ameuawa, iddaauhu ala alyahudi, ambao hawa maanswari walidai mauaji ya mtu huyo yamesababishwa na Myahudi mmoja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwauliza, mko tayari kuapa yamini 50 ili kuyathibitisha madai yenu? Na kama tulivyosema, hukumu hii ilikuwapo hata kabla ya mtume kupewa utume, na wanatuambia baadhi ya wanawazuoni kwamba awwalu man qadha bilqasamati fil jahiliya, mtu wa mwanzo aliyeanza kuhukumu kwa kupitia utaratibu huu wa kasama kabla ya Uislamu, Alwalid ibn al-Mughira, ni huyu Alwalid ibn al-Mughira. Lakini fa aqarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil Islam, hukumu hii kwa kuwa inafaa na hukumu hii kwa kuwa ina maslahi, hata ulipokuja Uislamu ukaipokea na kuichukua hukumu hiyo na kuendelea nayo. Ziko hukumu nyingi ambazo zilikuwa zikifanyika kabla ya Uislamu, na ulipokuja Uislamu ukazithibitisha hukumu hizo kuwa ni hukumu hata ulipokuja Uislamu. Tunaambiwa fal islamu yuqirru min al aqwali wal af'ali ma haqqaqa maslahatan, Uislamu unayathibitisha na kuyabakisha minal aqwali, katika maneno, wal af'ali, na katika vitendo, ma haqqaqa maslahatan, maneno na vitendo vilivyohakikisha kuleta maslahi kwa Waislamu na Uislamu. Au kanat raji'atan ala almafsada, au likawa jambo lenyewe hilo linarejesha maharibiko, japo lililetwa kabla ya Uislamu, lakini likawa jambo hilo lina maslahi ya kuondosha maharibiko, basi Uislamu pia huwa unalikubali jambo hilo. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeyarithi kutoka si kwa Waislamu, moja, mimbar ya kusoma kama vile hutuba na kadhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallama, suala la mimbar halikuwa katika mambo ambayo ameyazoea katika jamii ya Waarabu, bali haya yalitoka katika nchi za Sham, katika jamii ya Manaswara na Mayahudi. Lakini vile vile katika vitu ambavyo Uislamu umevikubali na kuwa ni ibada, akika. Akika ilikuwapo kabla ya Uislamu, na ulipokuja Uislamu umekubali kuwa hili ni jambo zuri na ibada, na Mtume kalisisitiza sana suala la ibada. Na ukitaka kuthibitisha kwamba hakika ilikuwapo kabla ya Uislamu, Mtume mwenyewe alipozaliwa, babu yake mzee Abdul Muttalibi at'ama aulama wa at'ama, alifanya walima akapika chakula, alafu ndipo alipolidhihirisha jina la Mtume Muhammad, wasammahu Muhammadan wa akrama mathwahu. Kwa hivyo Mtume sallama yeye mwenyewe alifanyiwa hakika na babu yake mzee Abdul Muttalibi. Hadithi yetu ya pili katika babul qasama, an Sahal ibn Abi Hathmata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa bwana Sahali ibni Hathmata radhiyallahu anhu, an rijalin min kubarai qaumihi, Na wao hadithi wameipokea kwa mabwana wakubwa katika wakubwa wa watu wake. Anna Abdallah ibn Sahal, kijana mmoja aliyoakaitwa Abdullah ibn Sahal wa Muhayyisata ibn Mas'udi, na kijana wa pili aliitwa Muhayyisata ibn Mas'udi. Vijana wawili hawa kharaja, walitoka Madina mjini, ila Khaibara, walielekea sehemu za Khaibara ambako kulikuwa kuna mashamba na mavuno, ambako walikuwa wanaishi sana Mayahudi. Kwa hivyo walitoka ila Khaibara, kuelekea Khaibara, min jahadin asabahum, kutokana na ukame wa hali, njaa imeshika, wakaamua watoke mjini kuelekea zao Khaibar kwa ajili ya kutafuta chochote. Tayib, fautiya Muhayyisatun, walipofika kule Khaibara watu wawili hawa walibagukana. Abdullah ibn Sahal alikwenda upande wake, wa Muhayyisata ibn Mas'udi na yeye alikwenda upande wake. Bwana, tutakuja kuonana hapa, lakini kila mmoja apitie upande wake katika kuulizia ulizia mahitaji. Hapa kuchukua muda mrefu, fautiya Muhayyisatun, akajiliwa huyu Muhayyiswa, faukhbira, akaambiwa anna Abdallah ibn Sahali, kwamba huyo ulioongozana naye Abdallah ibn Sahali kad kutila, ameuliwa, waturiha fi ainin, na ametupwa katika chemchemu fulani hivi, ametupwa huko. Faata yahuda faqala, huyu bwana aliyefatwa kuhusiana na kifo cha rafiki yake ambaye ni Muhayyiswa ibnu Mas'udi, akaja kwa Myahudi faqala, akasema antum, nyinyi Mayahudi, wallahi kataltumuhu, nyie ndiyo muliomuua huyu, kwa sababu huyu ameuawa katika mji wenu. Nani aliyotoka huko akaja akamuua hapa alafu akaondoka? Bila shaka mmemuua nyinyi. Maneno haya anayasema Muhayyiswa ibnu Mas'udi baada ya kuuliwa rafiki yake Abdullah ibnu Sahali. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, antum wallahi qataltumuhu, nyinyi ndiyo muliomuua huyu. Qalu, wakasema Mayahudi wa Khaibara, wallahi ma qatalnahu, tunamuapa Mungu sisi hatukumuua huyo. Fa aqbala huwa wa akhuhu. Kesi inaendelea. Maana yake bwana mkubwa Muhayyiswa alifanya mazishi, akamzika ndugu yake, akarudi kutoka Khaibara akaja mjini Madina akaongozana na ndugu yake. Ndiyo fa aqbala huwa, akaja Muhayyiswa wa akhuhu, na ndugu yake anayeitwa Huwayiswa. Kuna Muhayyiswa na Huwayiswa, ni majina ya Kibantu zaidi. Wa Abdurrahman ibn Sahali, na akiongozana na Abdurrahman ibn Sahali. Abdurrahman ibn Sahali ni ndugu wa Abdullah ibn Sahali. Kwa hivyo wamefuatana tena ndugu. Kule walikwenda rafiki na rafiki, aliporudi akaongozana na kaka yake Huwayiswatun, na akaongozana na kaka wa rafiki yake Abdurrahman ibn Sahali. Fadhahaba, walipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhahaba, akaenda au akaanza au akaingia. Dhahaba ya hapo si maana ya kuondoka. Fadhahaba, akaanza au akaingia. Muhayyiswatun liyatakallama, yani Muhayyiswa akawa yeye mtu wa mwanzo Anataka aseme kwa sababu yeye anahisi alikuwapo kule na bwana Abdullah ibn Sahal, kwa hivyo akawa anataka aseme yeye kilitokea kule. Sawa. Fadhahaba, akaingia akaanza Muhayyisatun, huyu Muhayyiswa liyatakallama. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akafundisha adabu. Mtume akafundisha adabu, na ndivyo inavyotakiwa adabu izingatiwe katika mfumo wa maisha yetu yote. Mtume akamwambia kabir kabir. Hili neno kabir la kwanza liyatakallam ina maana ya kitendo, aseme aliye mkubwa. Kabir kabir, pamoja na kwamba wewe ndio uliongozana na Abdullah ibn Sahal, lakini hapa umekuja na waliokuzidi. Kwa hivyo wewe mdogo usiwe wa mwanzo kusema kabir kabir, kwa maana mpe nafasi mkubwa, azungumze mkubwa. Ndiyo maana ya kabir kabir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha adabu kama yeye mwenyewe alivyosema, adabani rabbi, mimi nimefundishwa adabu na Bwana wangu. Fa ahsana taadibi, akazifanya nzuri sana adabu zangu. Kwa hivyo anatufundisha mkubwa katika msafara awe na nafasi yake. Tumefahamiana eh? Kabir kabir, Mtume anasema yuridu sinna, anakusudia azungumze mwenye umri mkubwa, azungumze mtu mzima, huwa anazungumza kwa busara na hikma. Baada ya maneno hayo ilibidi anyamaze Muhayyiswa. Fatakallama Huwayisatun, akazungumza kaka yake Huwayiswa eh? Thumma takallama Muhayyiswa, kisha ndiyo akaja akazungumza tena yule ndugu alioziwiwa. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawambia, imma an yadu sahibakum, watakuwa na mawili Mayahudi, moja ni kutoa dia ya ndugu yenu aliyeuawa. Imma an yadu, ima hawa walioua hawa, ijapokuwa hawajulikani, lakini kauliwa katika sehemu inayoshabihi sana kuwa hawa Mayahudi ndio waliomuua, basi imma an yadu sahibakum, imma wamtolee dia na fidia ndugu yenu, wa imma an yaadhanu biharbin, au watangaze mapambano. Wasipokuwa tayari kutoa dia, maana yake wanatangaza mapambano. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya kwa sababu ameuliwa Muislamu mmoja. Hakuangalia Bwana Mtume huyu Muislamu ni mtu wa daraja gani, lakini kwa sifa yake ya Uislamu Mtume anasema watachagua moja kati ya mambo mawili, imma anyadu, ima wakubali kutoa dia sahibakum, ya ndugu yenu aliyeuawa, wa imma an yaadhanu biharbin, au watangaze mapambano. Wasipokubali dia, sisi hatutakubali ndugu yetu Muislamu auawe. Hao waliokuwa na uchungu na Waislamu eh? Sasa hivi hata kama mkiuawa Waislamu 20, ushafahamu, hakuna mtu atakayeuliza wala atakayeumwa. Tayib, kwa hivyo fakataba ilaihim fi dhalika, Mtume akawaandikia barua iliyobeba ujumbe huo miwili eh? Imma an yadu lisahibina, ima watoe dia kwa ndugu yetu aliyeuawa, wa imma an yaadhanu, Ima watoe idhini biharbina, ya kupambana na sisi. Barua iliandikwa hivyo Fakatabu, na wao wakaijibu barua kwa kusema inna wallahi ma qatalnahu, sisi tunamuapa Mwenyezi Mungu hatukumuua. Faqala lihuwayiswata, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoisoma barua na kuifahamu akasema kumwambia Huwayiswa wa Muhayyiswata, ndugu wawili wa Abdirrahman ibn Sahali, watatu huyo atahalifuna, ndio penye somo letu kasama hapo. Atahalifuna, je, mtakuwa tayari kuapa yamini 50? Wallahi wa billahi wa tallahi wamemuua, wallahi wa billahi wa tallahi wamemuua. Mtu atakuwa tayari kuwapa hivyo mara 50? Na mukifanya hivyo, watastahiquna dama sahibikum, mutastahiki kupata dia ya mauaji ya ndugu yenu. Qalu, hawa Waislamu wakasema, la ya Rasulallahi, hatuko tayari kuwapa kwa sababu hatuna uhakika. Kiapo ni kitu kizito ya Rasulallah. Usione leo watu wanaapa tu Na watu waliokuwa hawana uzito wa kuapa tu ni wanafiki. Mtu anaweza akaapa tu wala hajali wala habali, lakini kiapo, hata kama unachokizungumza ni kitu cha kweli, Mtume kakataza usiwe na tabia ya kuapa hapa. Uwape pale itakapolazimika wewe kuapa, sio tu kila kitu wallahi, kila kitu umebeba msahafu. Usifikiri maskhara. Watu wasiokuwa na hofu ya kiapo ni wanafiki tu, kwa sababu wao viapo wana malengo navyo. Ittakhadhu aimanahum junna, wana malengo yao wanafiki, hata wakinyanyua misahafu, hata wakiapa. Lakini Muislamu kiapo akiogope sana. Sio watu wamekosana kidogo nyumbani, basi mie niko tayari kubeba msahafu, nitilisheni udhu, niape. Usikubali kumwapisha mtu. Kiapo si maskhara. Kiapo ni kitu kizito, unamshuhudisha Mungu, na kama alafu unasema uongo, hatari yake ni kubwa mno. Usiwaone watu wanakuwa kule, baadaye wanakuja kuburuta baskeli na makozi, ukawafikiri wameswibiwa na nini? Wameswibiwa na viapo. Mtu anaweza akastafu kazi akapata milioni 300 kiinua chake mgongo, lakini wala usishughulike we, mngoje miaka 3 vile vile utakuja kumuona anakopa kosha. Kaswibiwa na kiapo. Kiapo sio maskhara, watu wanakichukulia kitu kidogo sana kiapo, lakini maana yake ukiapa unamuweka shahidi Mwenyezi Mungu awaaminishe watu kwamba huyu anasema kweli. Umefahamu? Kwa hivyo bwana Muhayyiswa na Huwayiswa na Abdurrahmani ibnu Sahal, pamoja na kwamba wamepeleka malalamiko, lakini walipoambiwa munaweza mukapata dia yenu kama mtakubali kuwapa yamini 50, qalu, wakasema la, kwa kuwapa hatuko tayari ya Rasulallah. Qala fatahalifu lakum yahudun, basi wataapa kukuthibitishieni nyinyi Mayahudi kwamba hawakumuua ndugu yenu. Kiapo kitapelekwa kwa nani? Kwa Mayahudi. Maana yake mtu anapopeleka kesi, ushahidi hana, huyu namdai pesa zangu, unamdai namdai, lete ushahidi, ushahidi sina. Je, utaapa? Mimi siapi, lakini mie huyu namdai. Kiapo ukikataa wewe uliopeleka kesi, kinapelekwa kwa aliyeshtakiwa. Wewe unaweza ukaapa Kukanusha kwamba wewe huyu hakudai. Tumefahamiana eh? Tayib. Qala, Mtume ndio akawaambia basi, fatahalifu lakum yahudun, ataapa kwenu Myahudi ili kujitakasa kwamba yeye hakuua. Qalu, hawa Waislamu wakamwambia, ya Rasulallah, laisu muslimina, hawa Mayahudi sio Waislamu, wanaapaje hawa? Hawa hawajali kuwapa, wanaweza wakaapa tu. Sawa eh? Waliposema maneno haya, fawadahu Rasulullahi min indihi, akawapadia ya ndugu yao aliyeuawa ngamia 100 kutoka katika Baitul Mali. Min indihi, min indi Rasulillah, kutoka katika Baitul Mali. Ukiangalia wao kuwapa kule kukataa kwao ni katika vile vile uchamungu eh? Hawawezi kuchukua kiapo kwa kitu wasichokuwa na uhakika nacho. Lakini walipoambiwa basi Mayahudi watakuja kuwapa, wakamwambia ya Rasulallah, hawa si Waislamu, hawawezi kuwapa hawa. Mtume akawafahamu. Kwa hivyo sasa, kama mamlaka ya dola ya Kiislamu, kesi kama hizi ndiyo inabeba dola kumlipa huyu ambaye amefanyiwa hiyo jinai. Ndiyo maana Bwana Mtume akenda katika Baitul Mali akawalipa hawa dia ya ndugu yao aliyeuawa. Tumefahamiana eh? Sahihi. Fabaatha ilaihim mi'ata naqatin, kwa hivyo Mtume akawapelekea akina Abdullahi Abdurrahman ibn Sahali na wenzake aliyoongozana nao ngamia 100. Qala Sahalun, akasema huyu Sahal, falaqad rakadhatni minha naqatun hamraun, yuko ngamia mmoja mwekundu mwekundu, wakati nikiwasusuta susuta alinisukuma kwa teke huko. Haya tena ni maneno ya kukamilisha baada ya furaha ya kupata ngamia 100. Umefahamu eh? Ndio anasema qala Sahalun. Sahalun ndio baba wa Abdurrahman ibn Sahali eh? Anasema katika ngamia hao, falaqad rakadhatni minha naqatun hamraun, ngamia mmoja mwekundu aliwahi kunisukuma kwa teke. Muttafaqun alayhi. Tunaendelea, huu ni mlango unaoitwa kasama, mlango wa kiapo. Sawa? Ehe. Na kama tulivyosema, anayepeleka kesi ndiyo atakayetakiwa kuwapa mwanzo eh? Fa innaka la, ikiwa atakataa kuwapa, halafa almuddaa alaihi, ataapa yule mshitakiwa 50 yaminan, ataapa 50 yamini 50, na ikiwa ataapa wabaria, atatakasika na haya madai. Kama ataapa aliyekwenda kushtaki, basi aliyoshtakiwa itakuwa analazimika atoe hiyo dia. Hapa tunausoma utawala wa Kiislamu, tunazisoma hukumu bora za Uislamu, hukumu ambazo huyo anayehukumiwa ndiyo hupata maslahi ya ile hukumu. Lakini hukumu zisizokuwa za Kiislamu, yakitolewa maamuzi hafaidiki yule aliyepeleka kesi. Mimi nimeuliwa mtu wangu, alafu huyu aliyeniulia mtu wangu anapelekwa jela, mimi nimefaidika na nini? Mtu wangu mimi kauawa, lakini Uislamu unanipa haki mimi, ima nimuue yule aliyeniulia mtu wangu, na tukiwa tunaweza wanafamilia tunaiomba mahakama tumuue wenyewe, mahakama inatupa haki hiyo. Tukisamehe basi hatutamuua huyu, tunamsamehe.
Tutalazimika sisi atupe ngamia 100 ambao 40 kati yao wana mimba, tunafaidika bado sisi. Lakini hukumu za kidunia, kaiba mkungu wa ndizi mtu, hata kama ikienda kesi hafaidiki aliyoibiwa mkungu wa ndizi. Sijui umenifahamu? Tunasoma hukumu za Kiislamu, tunausoma Uislamu. Wasiokuwa Waislamu na wasioridhika na maelezo haya watusamehe kidogo, kwa sababu tuko katika somo linalohusiana na dini yetu, na kwa hivyo inabidi tulielezee kwa kadiri anavyotuwezesha Mola wetu. Sawa? Tunakwenda katika mlango wa pili. Mlango wa pili kwangu una babu qitali ahli albaghi. Ndiyo, mlango huu utaelezea hukumu ya kuwapiga vita watu waliotoka katika twaa ya kiongozi wa Kiislamu, kiongozi wa Waislamu ambaye anatawala kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Sasa watu watakayetoka katika twaa yake wakamsema hawamtambui kiongozi huyo, hao huwa wanaitwa ahlul bughati. Lakini ili wawe ahlul bughati, nasema huyu ambaye wanamkataa ni kiongozi ambaye amesimama kwa misingi ya dini, anahukumu kwa kitabu cha Allah, anawaongoza watu kwa utaratibu wa dini. Sasa watu wakitoka katika twaa ya huyo, watu hao ndio wanaitwa ahlul bughati. Na neno bughati linatokana na neno bagha, kwa maana amefanya dhulma au amepindukia mipaka, ndiyo ada wa dhalama wa adala anil haqi, ameikengeuka haki. Babu qitali ahlil baghi. Anatuzungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab, in taifatani minal mu'minina qitatalu fa aslihu bainahuma. Allah anatuambia yakitokea makundi mawili katika Uislamu yakatofautiana, yakaanza kupigana, fa aslihu bainahuma, nyinyi Waislamu nendeni mukawapatanishe ndugu zenu Waislamu. Fa in baghat, likikataa ihdahuma, kundi moja ndio hiyo baghi, likikataa likamili katika dhulma, fa in baghati ihdahuma ala al-ukhra, ndiyo faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Nyinyi mulio kwenda kusuluhisha, unganeni na lile kundi lililokubali sulhu kulipiga vita lile kundi lisilotaka sulhu. Ndio neno bagha. Tunakwenda pamoja eh? An Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallama, man hamala alaina maashara almuslimina, mtu yoyote atakayebeba dhidi yetu Waislamu asilaha, akabeba silaha kutaka kutudhuru ndugu zake Waislamu, falaisa minna, huyo hayuko pamoja na sisi, huyo si pamoja na sisi. Na hawa ahlul bughati wakati mwingine huwa wanajitenga, kama ni mkoa fulani, kama ni jimbo fulani, wakamtangaza kiongozi wao, wakamtangaza kadhi wao, wakatangaza mahakama yao, wakajitenga. Hao wanaitwa ahlul bughati. Kwa hivyo kiongozi wa Waislamu atamtuma mtu ende akawaulize wale, mnacholalamika kwa kiongozi mkuu ni kitu gani?
Labda mnamuona kiongozi anakosea, ili tukamfahamishe, au nyinyi mnacholalamika, hii tafsiri mnayoitoa sio ambayo kiongozi anatafsiri hivi, nyinyi munakosea, kama alivyofanya Sayyidina Ali kumpeleka al-Imamu Ibn Abbasi kwenda kuwapa tafsiri sahihi watu ambao walikuwa wametoka katika taa yake, kama Amirul Mu'minina, kama khalifa wa Waislamu. Kwa kufanya hivyo lilirejea kundi kubwa katika taa ya kiongozi Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo, man hamala alaina, atakayebeba dhidi yetu Waislamu, asilaha, akabeba silaha, falaisa minna, huyo si katika sisi Waislamu. Ma yuukhadhu min alhadithi, kitu ambacho tunapaswa kuchukua katika hadithi hii. Kitu cha kwanza, albaghyu lahu maanin kathiratun, una maana nyingi ubaghai. Minha adhulmu, minha asayu bilfasadi, kuwa anakwenda huku na kule kufanya fisadi. Minha aludulu anil haqi, kuikengeuka haki. Wa ghairu dhalika min alumuri allati taudu ila alifsadi fil ardi, katika mambo ambayo yakifanywa yanarejea na fisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inaitwa baghyun au bagha. Mwenye kufanya hivyo anaitwa, fiili yake inakuwa bagha. Ismu fa'il albaghi. Tuko pamoja? Namba mbili, almuradu bilbaghi huna alkhuruju an taati walii amri almuslimina bighairi haqqin, ni yule mtu ambaye atajitoa an taatin, atajiweka mbali na taa walii amri almuslimina, na yule mtawaliaji wa mambo ya Waislamu. Yeye akaamua kujitoa kwa yule mtu ambaye alipasa amtii, kwa sababu ndiyo anayetawalia mambo ya Waislamu, yeye akajitoa bighairi haqqin. Falbaghi, kwa hivyo albaghi alkhariju ani taati alwajiba, ni yule mtu anayetoka katika taa iliyowajibika alaihi, juu lake, lilimami. Kila mmoja wetu kama ni Waislamu tunawajibika kumtii kiongozi wa Waislamu. Sasa yeye akajitoa bighairi haqqin. Tayib, tatu, idha faala qaumun dhalika, watu wakifanya hivyo, wa kharaju ani taa, wakatoka katika taa ya imamu, faala limami an yaduuhum, imamu wajibu wake awaite, wayakshifa ala raiyati, wayakshifa shibhatahum, alafu awaondoshee zile shubha zao. Kama wao wana shubha ya jambo fulani haliendi sawa, zaka zinakusanywa lakini zinatumika kujenga viwanja vya mipira. Mungu hakusema hivyo. Zaka zinakusanywa zinatumika kutengeneza miundombinu ya barabara. Mungu hakusema hivyo. Zaka wenyewe ni watu wa aina nane wakabidhiwe. Sasa sisi hatukutii kwa sababu gani? Wewe huendi vile alivyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ni hilo kweli, atatakiwa kiongozi kuliondosha na kurejesha mfumo katika njia zake za sawasawa. Tunakwenda pamoja eh? Fa in tamarradu, ikiwa watashikilia na kuendelea hilo, badaa biqitalihim, ataanza kupambana nao hata yafiu ila amrillah, mpaka warejee katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu ameruhusu watu Waingie katika mapambano kuwarejesha ahlul bughati, kwa sababu Uislamu dinul ulfati, ni dini ya mazoeano. Waislamu wanatakiwa wazoeane. Waljamaa, dini ya Uislamu ni dini ya umoja, ni dini ya kuwa mshikamano, kama alivyosema subhana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Katika aya nyingine akasema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hii dini yenu hii au umma wenu huu ni umma mmoja, umma unaoweza kuongoka au kupotoka, ummatan wahida. Aya nyingine inasema wala takunu kalladhina tafarraqu, nyinyi Waislamu msiwe kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, wakakhitalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, yalitokea hayo baada ya kujiliwa tayari na ubainifu, ndio wanakhitalifiana kama tulivyo sisi leo Baada ya kuwa tuna Qur'ani, baada ya kuwa tuna mtume, ndio zogo zogo. Tumegawana misikiti, tumegawana maimamu, tumegawana mashehe. Tatizo nini? Sasa Mungu sisi anatukataza, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinatu wa ulaika lahum adhabun adhim. Watu wenye sifa hiyo wanakuwa wamethibitikiwa na adhabu nzito kabisa, anasema subhanahu wa ta'ala. Ama hadithi yetu ya pili katika mlango huu, qitalu ahli albaghi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal man kharaja ani taa, mtu atakayetoka katika taa ya imamu, wa faraka aljamaa, akaiacha mkono jamaa ya Kiislamu, wa mata, alafu akafika kufa nje ya taa ya imam, akafika kufa akiwa hayuko pamoja na jamaa ya Waislamu, atakuwa anakufa wa mata, akafika kufa, famaitatuhu maitatun jahiliya, ufaji wake ni utakuwa ule ufaji wa kijahil, ambao ufaji wa kijahil, majahili hawakulazimika kuwa na kiongozi. Majahili ilikuwa kila mmoja anaishi kivyake vyake. Uislamu hauko hivyo. Sawa? Tayib. Kwa hivyo hadithi hii inatufahamisha mambo mengi, lakini tuyachukue labda mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, nasbu imami lmuslimina fardhu kifaya. Waislamu kuwa na kiongozi wao, hili ni jambo la fardhu kifaya. Kama sote sisi hatukwenda kumchagua huyo kiongozi, basi watokee baadhi yetu wa kumchagua huyo kiongozi. Na kama sisi hatukuwa sote viongozi, atokee mmoja wetu awe kiongozi wa Waislamu. Tunauzungumza Uislamu na Waislamu, Hatuko katika mazingira ya dunia yetu, tumehama kidogo, kama kwamba tumekwenda mbinguni kwanza, Tumekwenda mbinguni, hatuko katika masala haya ya kidunia, na wala hatuyasemei masala ya kidunia. Masala ya kidunia wana taratibu zao, wanakwambia ni haki yako, usikose haki yako. Lakini katika Uislamu suala la kumchagua imam ni suala la wajibu, liko katika daraja ya fardhu kifaya. Kwa hivyo ni wajibu wetu Waislamu kumchagua kiongozi wa Waislamu, sawa. Wayatimu nasbuhu, inakamilika kule kuchaguliwa huyo kiongozi kwa mambo moja katika yafuatayo. Jambo la kwanza, bimubayaatihi min ahli al-aqdi min al-ulamai, Kwamba wambai katika wale watu ambao wanaweza kuchukua akdi na wanaweza kuchukua makubaliano katika wanawazuoni. Kiongozi wa Waislamu anachaguliwa na Waislamu wenyewe, tena anachaguliwa na wanawazuoni ambao Mungu amewapa uono wa kuwa huyu mwenzetu insha Allah, huyu mwenzetu tunamuona ametulia. Kwa sababu mtu anaweza akawa na ilmu lakini akawa mbengele mbengele, sio? Akipita vyombo vinavunjika kwa ukorofi wake. Elimu anayo, inawezekana kabisa hilo, umefahamu? Na wakati mwingine katika dunia hao ndio wanaopendekezwa na dunia, ushafahamu? Lakini viongozi wa dini Waislamu wacha Mungu watatizama wao miongoni mwao nani anastahiki awe kiongozi wetu. Wa ujuhu nnasi wa ayanihim, na wale watu wa mbele na wale watu maalum ndio watakao lishughulikia hilo. Jambo la pili, muhimmatul imam, umuhimu wa huyu imam kwa Waislamu. Jambo la kwanza, hifdhu dini. Huyu kiongozi wa Waislamu jambo lake la kwanza, kama watu huwa wanaapa nitalinda kitu fulani, ushafahamu? Basi kiongozi huyu wa Waislamu muhimu wake wa kwanza, himayat hifdhu din, kuhakikisha dini inakuwepo na dini inapata heshima inazostahiki. Lakini vile vile wa himayatu baidhatul Islam, na kulilinda yai Uislamu, yani ulivyokuwa hatari yake kubwa unafananishwa kama yai. Lile yai likikurupuchuka linafanyaje? Linavunjika. Kwa hivyo imam jukumu lake kuulinda na kuusimamia Uislamu na ubaki kuwa kitu kimoja. Hilo ni jukumu lake la pili. Lakini jambo la tatu, iqamatul hududi. Imam lazima awe na uwezo wa kusimamisha hadi. Mlevi apate mabakora yake, mwizi akatwe mkono wake, mzinifu arujumiwe mawe yake, aliye anajifunza kuzini apigwe bakora zake 100, aliyemtukana mwenzie kwa zinaa apate haki yake ya bakora 80, wa halumma jarra. Huyu imam lazima haya aweze kuyasimamia. Tuko pamoja eh? Tayib, hayo ni katika jumla ya yale ambayo anatakiwa kuyasimamia imam. Vile vile watahsinu athughur, zile sehemu zilizo na hatari kwa Waislamu na Uislamu, lazima imam azitafutie tiba hizo sehemu zibakie kuwa salama, Waislamu wasidhurike. Wajihadul muanid, awe kiongozi wa jihadi ya kuwapiga vita wale wapinzani wa dini yetu. Wajibayatu sadaqati, na yeye kazi yake itakuwa kukusanya zaka na kuwapelekea wale wanaostahiki. Maelezo yako mengi. Tunaendelea katika hadithi ya tatu katika mlango wa qitali ahli albaghi. Hadithi yetu ya tatu, an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallama, Mtume sallama amesema katika maneno ambayo yanaonyesha miujiza ya Bwana Mtume sallama, alisema hivi: taqtulu Ammara, watamuua Ammar, alfiatul baghiya, likopoti huko la watu ambao watakaotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, hao ndio watakuja kumuua sahaba wangu Ammar. Maneno haya Mtume aliyasema wakati wanajenga msikiti wake Bwana Mtume. Sasa Ammar wakawa wanamtania masahaba wenzake, wanamjazia dongo. Akasema Ammar kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, hawa watu wako hawa wataniua hawa. Mtume ndio akasema taqtulu Ammar Alfiatul baghia, Ammari hatouliwa na masahaba zangu, atakuja kuuliwa na poti lililotoka katika taa ya imamu. Subhanallah. Ukapita utawala wa Mtume au uhai wa Mtume, akachukua ukhalifa Abu Bakar, miaka yake miwili, akaondoka akaja Sayyidina Umar, miaka yake 10 na ushei, akaondoka. Ammari bado yuko hai. Ukaja ukhalifa wa Sayyidina Uthman, miaka yake mingi sana Sayyidina Uthman kuliko sahaba mwingine yoyote katika khulafa urashidin. Sasa Sayyidina Uthman zikaja fitna, akauawa, na walioshiriki miongoni mwao wakiwepo maswahaba wakipigwa kampeni na akina Abdullah ibn nani yule Sabai, Tayib, wale wakapigwa kampeni wakashawishiwa Uthmani si kiongozi bora, akafika kuuawa Sayyidina Uthman. Alipouawa Sayyidina Uthman, maswahaba walioko Maka wakambai Sayyidina Ali baada ya kukataa sana kuipokea nafasi ya ukhalifa, lakini ikawa hapana budi, lazima aikubali, akaupokea ukhalifa. Mataifa karibu yote yakakubali ukhalifa wa Sayyidina Ali, lakini katika mkoa kwa wakati huo wa Misri au katika nchi ya Misri kulikuwa na khalifa ambaye alichaguliwa toka wakati wa Sayyidina Omar, alikuwa khalifa kule. Alipokufa Sayyidina Omar, Sayyidina Uthman akambakisha khalifa kule. Nani huyo? Ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu akasema, ukhalifa wako Ali hatutautambua sisi mpaka kwanza ajulikane aliyemuua Ibnu Ammi. Haya maneno kama yanakwenda kiudugu zaidi, Mpaka ajulikane aliyemuua Ibnu Ammi ili yachukuliwe kisasi, kwa sababu Muawiya wote ni maswahaba, kwa sababu tu tunasoma ndiyo tunasema, lakini wanawazuoni wetu Ahlusunna wal Jamaa wametuambia wama jara baina sahabi naskutu, yaliyopita baina ya maswahaba sisi tunyamaze. Wa ajra alijtihadi, na malipo ya zile jitihadi, kila mmoja alijitahidi kuona yeye ndiyo yuko katika haki. Nuthbitu, haya malipo tuthibitishe kwamba mwenye kujitahidi akikosea anapata thawabu moja, sio? Mwenye kujitahidi akipata anapata mara mbili. Kwa hivyo tunasoma tu, lakini tumeambiwa wa majara yaliyopita sisi tunyamaze kuhusiana na kesi hiyo. Kwa hivyo Muawiya akakataa utambuzi wa kumtambua Sayyidina Ali kama khalifa. Kwa ufupi, vikatokea vita baina ya wafuasi wa Ali na wafuasi wa Muawiya. Muawiya akiongozana na Amr ibn al-As, ndiyo aliyokuwa mpambe wake mkubwa. Wakenda wakakutana katika sehemu inayoitwa Sofeini, wanaiita ile, kama nikikosea haya sio lugha ya kwetu, umefahamu eh? Sasa hapa palipiganwa. Huyu Amru alikuwa upande wa Sayyidina Ali, akauawa katika vita hivi. Sayyidina Ali akasimamisha vita. Muawiya, ndugu yangu, Waislamu wenzangu, jamani, muko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Watu wote wanajua Amru aliambiwa neno gani na Bwana Mtume. Mtume huyu alimwambia watakaomuua Muawiya nani? Amru, itakuwa ni fiatun baghia, watu waliotoka katika taa. Mmeona huyu mmemuua, shafahamu. Lakini ubinadamu kwa kuwa tena ushachukua nafasi, sheitani ameshaingia kati, anataka achukue kundi. Subhanallah.
Muawiya anajibu, huyo hatukumuua sisi, waliomleta vitani ndio waliomuua. Angalia hayo maneno. Sayyidina Ali akarudi tena, ikiwa huyu kwa kuja naye sisi, kwa kuwa upande wetu ndio tuliyemuua, basi hata Bwana Mtume ndiye aliyemuua Hamza, kwa sababu Hamza amepelekwa vitani na nani? Na Bwana Mtume. Hoja ikawa haipo tena, lakini ubinadamu ukachukua nafasi yake, watu wakauana mpaka tukaambiwa wama jara baina sahabi naskutu, siye tunyamaze. Lakini maneno haya Mtume aliyasema kumwambia Ammar na maswahaba wengine wakiyasikia, na lilipokuja kutokea watu wote wakakubali na wakasema Mtume alisema hivi. Lakini wallahi dunia, ndugu zangu, dunia ni mtihani mkubwa, eh? Kwa hivyo hapa hatusemi kitu, tunapita hivyo hivyo. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hal tadri yabna ummi abdi, unajua ewe mtoto wa mama yake Abdi, kaifa hukumullah, unaijua ni ipi hukumu ya Mwenyezi Mungu, fi man bagha min hadhihi lumma, kwa mtu ambaye aliyetoka katika twaa ya imam katika ummati Muhammad. Qala, akasema Ibna Ummi Abdi, ni Ibni Ummi Maktum huyo, eh? Ya rasul wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu a'lam, alisema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Qala, mtume akamwambia basi hukumu yao hao mabughati, la yujhazu jarihuha, yule aliyejeruhiwa katika vita baina ya kiongozi yule imam anayetambuliwa na wote na wale waliojitenga, majeruhi wao akijeruhiwa, tukimkuta hatummalizi tukamuua, kwa sababu yule ni Muislamu. Tunapigana nao ili kuondoa kila mtu kujifanya yeye anataka ukubwa. Ushafahamu eh? Hii dunia hii kuwa unaiona haiko salama ni kwa sababu ya kila mtu anapachungulia pale, anaona mtu akifika pale ananenepa tu. Ushafahamu? Ijapokuwa ukiisikia dunia yenyewe inakwambia kazi ngumu sana hii. Sasa kazi ngumu basi ndo usende. Lakini baada ya miezi 6 mtu anabadilika. Sasa hii kazi ngumu inayokufanya upendeze na kunenepa, tupeni sie Wanyamwezi. Umefahamu eh? Hey. Dunia bwana inaharibika kwa sababu ya kila mtu kutafuta mchuzi mwekundu. Basi Mtume anamuuliza Ibnu Ummi Abdi, anasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, Mtume akamwambia la yujhazu jarihuha, kwanza hamaliziwi majeruhi wa ahlu albaghi, wala yuqtalu asiruha, wala yule aliyekamatwa mateka hauliwi, wala yutlabu haribuha, wala yule aliyekia hapelekewi askari kwenda kukamatwa ili aje kujibu kesi, wala yuqsamu faiuha, wala yale mamali mapato tunayoyapata yale katika vita na mabughati haturudi tukagawana, tunangojea vita vimalize, mabughati washindwe, vitu vyao tuwarejeshe, kwa sababu ni vitu vya ndugu zetu. Tumefahamiana eh? Wala yuqsamu faiuha. Hiyo hadithi inatuongoza hivyo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu nyingine, wa an Arfajata ibni Shuraihin radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulallah, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume anasema, man atakum, mtu yoyote atakaye kujilieni nyinyi Waislamu, wa amrukum jamiun, hali ya kuwa jambo lenu liko pamoja, Wote mmekubaliana kiongozi wetu fulani, huyu ndio imamu wetu. Sasa akaja mtu mwingine, yuridu an yufarrika jamaatakum, anataka augawe umoja wenu Waislamu, anaingia kati kuja kuwagawa Waislamu. Mtume anatuongoza, anatuambia fakutuluhu, fakutuluhu, muweni, fakutuluhu, mpigeni vita, fakutuluhu, mtengeni, msimpe ushirikiano. Yote hiyo inakuja. Lakini haya tunayoyasoma yote tunayasoma katika mlango wa hukumu za Kiislamu, Kama tulivyosema, tumetoka kidogo katika masala ya kidunia, tumekwenda katika masala ya kidini na masala ya kisheria ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa na mambo hayo ili sisi tuishi katika mambo hayo. Kwa bahati mbaya sana, haya tunayasoma hatuwezi kuishi nayo. Nani katunyang'anya nafasi hiyo? Allahu a'lam. Lakini hatuwezi kuishi hivi tunavyosoma. Riwaya nyingine ya Imam Muslim inasema, man atakum wa amrukum jami'un yuridu an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu. Riwaya nyingine inasema, man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin, nyote mshamkubali mtu mmoja, alafu akaja yuridu an yashuqa asakum, anataka kupasua bakora yenu ya umoja, au an yufarriqa jamaatakum faqtuluhu. Hadithi nyingine imekuja, man arada an yufarriqa amra hadhihi al-umma, mtu yoyote anayetaka kuugawa ummati Muhammadi, wa hiya jamiun, hali ya kuwa umma umekusanyika pamoja, fadhribuhu, mpigeni bisaifi, kaina mankana, vyovyote atakavyokuwa, hata kama akiwa mchumi mkubwa. Hadhihi turuku, njia zote za hadithi, tadullu ala wujubi sam'i wa taa, zinawajibisha kwamba sisi tunawajibika kuwa wasikivu na watiifu liuli amri lmuslimina, kwa wale wanaosimamia nafasi za Waislamu. Sijui tuseme katika nchi zetu labda mufti au kadhi, sijajua, lakini wale wanaotawalia mambo ya Waislamu. Sawa. Wataharimu lkhuruji alaihi, na ni haramu kutoka katika taa za imam. Qala taala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, ishini na taa ya Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na ishini na taa ya mtume, wa ulil amri minkum, na muwatii wale viongozi wenu wanaotokana na nyinyi Waislamu, ambao na wao wamesimama kutuongoza katika misingi ya Uislamu. Ulil amri minkum, hawa ni watu gani? Ni wale watu waliosimama miongoni mwetu Waislamu, wakawa wanatuongoza katika taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuongozwe nazo. Insha Allah, kwa kuwa tumefika mwisho wa huo mlango, basi insha Allah tusimame hapo kwa leo, tuje kuondokea katika wiki ijayo katika mlango wenye anwani babu qitali ljani wa katili almurtadi. Mlango utaelezea hukumu ya kuuawa mtu anayekuja kufanya mashambulizi ima katika shamba la mtu au katika mali ya mtu au kwa mke wa mtu au kwa mtoto wa mtu. Katika lugha ya kifikihi anaitwa sail, mvamizi. Sasa mvamizi Muislamu anayo haki ya kupambana naye mpaka kuhakikisha alichotaka kukichukua huyo mvamizi hakichukui. Kwa hivyo hili litakuwa ni somo la wiki ijayo. Katika mlango tunaomalizia Hiyo hadithi man atakum wa amrukum jamiun imekuja katika Sahihaini min hadithi Ibn Abbasi anna nabiyya qala man kariha min amirihi shay'a, mtu atakayechukia kwa kiongozi wake tabia fulani, faliyasbir. Mtume anasema avumilie, eh? Kwa sababu hutampata kiongozi atakayekufurahisha kwa yote. Hata kama anakukera, vumilia, kuwa na subra. Tumefahamiana, eh? Hayo ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume sallam. Fa innahu, kwani man kharaja an sultani shibran, atakayetoka katika mamlaka ya imam shubiri moja tu, mata mitatan jahiliya, atakufa ufaji huo ulio nje ya taa ya Kiislamu. Wajaa fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira qala qala Rasulullahi alaika bisam'i, jilazimishe kuwa msikivu wa taa fi usrika, katika mazingira yako magumu, wa yusrika, kwa maana ikiwa katika kipindi ambacho kiongozi anakubana, anakunyanyasa, anakudhulumu, kuwa mtiifu, na wakati ambao kiongozi anakufanyia mambo mazuri, wewe nyakati zote kuwa mtiifu. Kuna wanawazuoni wana mashairi yao wanasema, wala tukhasim man idha qala faala, tahadhari sana usigombane na mtu ambaye akisema anaweza akatekeleza, eh? Tahadhari usigombane naye huyo. We hata ukisema mimi kanionea tu ndio ushakuwa jela. Ushafahamu, eh? Wewe ndio ushakuwa jela wakati huo, mimi kanionea tu, lakini tutakwenda kukutana kwa Mungu, kwa Mungu huko. Ushafahamu? Hapa ndio utakuwa ushapotea. Kwa hivyo tahadhari sana. Kuna maneno shekhe alikuwa anatuimbia tuliyasoma katika kitabu cha Jawahirul Balagha, kama nitakuwa sijakosea. Alisema ad-dunia jifa, huu dunia hii ni mzoga, eh? Na mizoga kuna watu wake au viumbe wake wanaopenda mizoga, si sio? Kule kwetu maarufu fisi ndo anapenda mizoga. Kwa hivyo dunia ni nini? Ni mzoga. Akikuona fisi unatishia mzoga wake, we hakubali, atakuja akurapue tu. Tahadhari sana na hilo. Adunia, dunia ni nini? Na mzoga huwa unapendwa na baadhi ya wanyama. Sasa wanyama wenyewe wakali, ukijaribu kuuchukua mzoga wao wanakuona wenyewe, watakushambulia tu. Umefahamu? Haya, ni hivyo, eh? Hadithi nyingine imekuja, Mtume anasema man khalaa yadan, atakayetoa mkono wake min taati, kutoka katika taa ya kiongozi, laqiya Allaha yauma alqiyama wala hujjata lahu, atakutana na Mungu siku ya Kiyama akiwa hana hoja ya kujitetea. Waman mata, na atakayefika kufa, walaisa fi unuqihi, ikawa hakuna katika shingo yake bai'atun, taa ya kiongozi, mata mitatan jahiliya, atakufa katika kifo hicho cha kijahili. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehema zake atuwafikishe, atujaalie siku moja tuwe tunasema tulikuwa tunasoma kuhusiana na suala la kumpata imamu wa Kiislamu. Alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu katuletea imamu huyo, na sasa tunahukumiana kwa kitabullah na sunnatu rasulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu siku hiyo ailete, tunaisubiri kwa hamu sana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.